Potential.
Na kizaazaa kilishuhudiwa katika afisi ya meneja mkuu wa kiwanda cha pamba cha Malakisi baada ya mbunge wa Sirisia John Waluke pamoja na mkuu katika wilaya hiyo kufika eneo hilo na kutaka ufahamu kuhusu uuzaji wa vyuma vikuukuu bila idhini kutoka kwa wenyeji. Mbunge Waluke alimtimua meneja huyo na lori la mfanyabiashara wa vyuma hivyo kuzuiliwa hadi malipo ya shilingi milioni 5 anayodaiwa kulipwa yafanywe. Mbunge huyo alisema kwamba kiwanda hicho kitafufuliwa na serikali, akidokeza kuwa Rais William Ruto atazuru eneo hilo hivi karibuni.
Kwa sababu wanauza chuma za Malakisi. Wananchi wa Malakisi wanateseka nao wanakula wananona bwana.
Nauliza kama alikuwa anauza metal, hata hii kukata miti mbao ni metal hii. Hii ni scrap mnaona hii. Sasa vitu kama hizo. Because hata miti za hii environment vile rais anashughulikia ni mambo ya kuchunga environment, ya kuchunga miti. Lakini hao wazee wamekata miti zote hapa. Ona mambao vile zimejaa hapa na zingine wameuza. Sasa hii sio scrap. Hii sio scrap, hii ni miti zinakatwa. Ambayo ni makosa kwa hao wazee. Na hao wazee kuanzia leo. Kuanzia leo. Mnasikia? Vile wanatoka kwa hii gate leo. Wakitoka saa hii ama saa ile watatoka ni leo, hakuna kukanyaga kwa hii compound siku nyingine.
Na maafisa wa polisi jijini Nakuru wamefanya mkutano na wamiliki